Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nimepewa majukumu matatu. Jukumu la kwanza, tukukaribishe kutoa hotuba. Jukumu la pili ni kuombe wakati baada ya kutoa hotuba utoe tuzo kwa shirika letu la Mzinga kwa kazi nzuri ya utafiti na ugunduzi wa bomu baridi. Na hatimaye kazi ya tatu, tukuombe kwa heshima na taadhima uende ukazindue bomu baridi pale. Utakata utepe na utarusha bomu baridi. Sasa tuna mabomu ya aina tatu. Tuna dami pale, tuna linalolipuka chini na lile ambalo linalipuka hewani, ndio hilo ambalo tuna limeboreshwa na lina mshindo mkubwa kama meneja alivyosema. Lakini msiwe na hofu, wataalamu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wapo hapa, watatuongoza katika kurusha mabomu hayo. Atakayefuzu atarusha, tukimuona hauko tayari tutakuomba usirushe, na kwa kweli tutakuomba hivyo. Utarusha siku nyingine baada ya kufanya rehearsal. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Uratibu na Chief Whip wetu Asili na Utalii, wawakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, nasikia tunaye mkuu wa wilaya wa Chemba na mwakilishi pia wa mkuu wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa wilaya wa Gairo, Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, na wajumbe wote wa kamati, Mheshimiwa Najma, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, na wajumbe wote Conservation Authority. Nimemwona pia Luteni Jenerali Kisamba Balozi ambaye yeye ni mwenyekiti wa shirika letu la Nyumbu, na pia nimemwona Meja Jenerali mstaafu Semfukwe ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya TAWA. Nimesikia wakati katibu mkuu akitoa itifaki amewataja wengine, kwa hiyo niwatambue wote ambao labda nilikuwa sijawaorodhesha, na tunawashukuru kwa kuwa na sisi leo. Wakuu wa mashirika yaliyo chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa idara na vitengo Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makamanda wa vikosi mliopo, maafisa wakuu na maafisa wadogo, sekretarieti ya maandalizi, maafisa wateule na askari na vijana, wageni waalikwa, ndugu zetu wapendwa sana wanahabari, mabibi na mabwana, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, afya njema na kutukutanisha leo katika tukio hili muhimu sana la uzinduzi wa bomu baridi la kufukuza tembo kwenye makazi ya binadamu. Niwashukuru sana viongozi na wageni wote mliohudhuria katika uzinduzi huu, pamoja na kwamba tunatambua kwamba mnayo majukumu mengine mengi. Nimemwona Chief Whip hapa, si kitu kidogo kwa Chief Whip kuacha shughuli wakati huu wa bunge na kuwa na sisi, tunakushukuru sana. Nimewaona pia waheshimiwa wabunge na wenyeviti wa kamati hizo mbili, tunawashukuru sana sana kwa kushirikiana na sisi mchana huu. Kama mnavyofahamu, ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa muda mrefu na kama ilivyokwisha elezwa na walioongea kabla yangu, kumekuwepo na changamoto ya tembo kuvamia maeneo ya makazi yaliyo karibu na hifadhi na kuleta madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa mazao na madhara ya binadamu. Lakini kwa kina madhara haya yameelezwa na naibu waziri wa maliasili wakati akitoa neno. Kwa muhtasari tu, takwimu zinaonyesha kwamba takriban halmashauri 81 nchini zinakaribiwa na changamoto hiyo, na kati ya hizo halmashauri 44 zina tatizo kubwa sana la changamoto hii. Kwa hiyo serikali kupitia taasisi mbalimbali imeendelea na jitihada za kukabiliana na changamoto hizi. Kama mtakavyokumbuka, tarehe 20 Septemba mwaka 2023, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alipokuwa katika ziara ya uwekaji wa jiwe la msingi katika hospitali ya Mitwero iliyopo mkoani Lindi, pamoja na mambo mengine, alieleza kuwa serikali yake imeendelea na inaendelea na jitihada za kutatua changamoto ya tembo kuvamia makazi na kuhatarisha usalama wa watu, ikiwemo kuharibu mazao na hususan katika mikoa ya Lindi, mikoa ya Tanga, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Morogoro na Simiyu. Katika kutekeleza maagizo haya Mheshimiwa Rais, Wizara kupitia shirika lake la Mzinga, lakini pia kwa kushirikiana na TAWIRI kama ilivyokwisha elezewa, imefanikiwa kukamilisha utafiti wa kutengeneza bomu baridi la kukabiliana na tembo hao. Uwepo wetu hapa sasa leo ni kushuhudia uzinduzi wa bomu hili. Mheshimiwa viongozi na wageni, nina furaha sana kwamba katika uzinduzi huu tunaye Chief Whip, lakini furaha yangu kubwa zaidi tunao waheshimiwa wabunge. Swala hili limejadiliwa sana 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 katika bunge letu tukufu. Waheshimiwa wabunge mbalimbali wameleta kilio chao kwamba madhara ya tembo katika makazi yao ni makubwa sana. Na wakati katika nyakati mbalimbali serikali imeendelea kueleza kwamba tumesikia, tunafanyia kazi. Na sasa nafurahi kwamba mko hapa kushuhudia kwamba kweli serikali imelifanyia kazi swala hili. Nimesikia wakieleza kwamba tutaendelea kuboresha, lakini nipende kusema kwamba hatua iliyofikiwa ni hatua inayotosheleza sana kwa sasa hivi. Kwa sababu bomu la mwanzo kama mlivyosikia, bomu la mwanzo lilikuwa likienda likilipuka ndani ya sekunde 60 na lilikuwa likitoa mlio tu. Lakini nilipokuwa nikipitishwa niliuliza kwani tatizo nini? Nikaelezwa kwamba tembo wana akili nyingi na wanaweza kuzoea. Kwa hiyo hili walilizoea. Kwa hiyo baada ya kulizoea, hatua iliyofuata ni kwamba tuje na kitu gani ambacho kitaweza sasa kuwafukuza. Kwa hiyo ndo hii iliyokuja ambalo tutalizindua leo, ambalo lenyewe linatoa mlio mkali zaidi, linatoa mwanga na lina pilipili. Nikauliza kwa nini mwanga na kwa nini pilipili? Nikaambiwa tembo hawapendi mwanga, lakini hawapendi kabisa harufu ya pilipili. Kwa hiyo tuna imani sasa kwa hatua hii tuliofikia, kwa kweli tutaenda kutatua tatizo hili kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama mnavyofahamu, utafiti haukomi. Utafiti huendelea. Wakati Jenerali Hamis akiongea alisema kwamba sasa tunaendelea na utafiti ili kwa labda katika kulipua tutumie teknolojia nyingine ili kupunguza madhara. Nafikiri teknolojia hiyo ni pamoja labda tuwe na sensa sasa. Baada ya kulipua ukarusha, bonyeza tu mahali ulipo, hilo bomu lilipuke. Kwa hiyo nawaomba au naagiza sasa kwamba shirika letu la Mzinga kwa kushirikiana na wadau wote ambao mlikuwa mkishirikiana, muendelee na kazi hii iweze kukamilika kwa haraka zaidi. Nafikiri mtu akiwa amekaa tu mahali hata kama sio mtaalamu sana anaweza tu akalilipua bomu hilo. Kwa hiyo niwaombe sana tuweze kukamilisha hatua hiyo, lakini bomu lilivyo linafanya kazi. Hii ni nyongeza tu kwamba tunaongezea ufanisi katika utendaji. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba mtatupa mrejesho bomu hili linafanya kazi namna gani kadri tunavyoendelea. Na wakati ninamuona mbunge mmoja hapa ananitazama, wakati Jenerali Hamisi akiongea alisema tumeshapokea maombi kutoka Namtumbo. Naam, mwenyekiti, wewe utakuwa wa kwanza, tumekubaliana na wewe. Lakini kama unavyokumbuka siku ile tukieleza katika kamati yako kwamba tuko hatua za mwisho za utafiti wa bomu hili, kuna mbunge mmoja yuko hapa kutoka Simiyu.
Alisema mimi niwe wa kwanza. Tukamwambia utapata tu, lakini sasa tufate taratibu. Umesikia wanaotakiwa kuleta maombi ni halmashauri. Kwa hiyo wale wanaohitaji sasa halmashauri zao zitafanya kazi na shirika husika ili waweze kupata haya mabomu. Mheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama nilivyosema, hata hivyo kwa tabia ya tembo, kwa kuwa tabia inabadilika mara kwa mara, wizara kupitia shirika la Mzinga itaendelea kufanya utafiti wa kuliboresha bomu hili kadri itakavyotakiwa, kama itatakiwa kufanya hivyo, ili liweze kuleta matokeo tarajia. Maana yake ni kwamba bomu utafiti utaendelea, lakini utafiti huu utategemea pia na feedback tunayoipata kutoka kwa watumiaji. Aidha, ili bomu liwe na matokeo chanya, na nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amesema watafanya hivyo, hatuna budi kuzingatia na kufuata mwongozo wa matumizi uliotolewa na mzalishaji wa bomu hili, kuzingatia utaratibu wa kuyahifadhi na kuyatunza mabomu haya kwa kuzingatia makusudi yaliyokusudiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukafata haya ili mabomu haya yalete tija inayotakiwa. Shirika la Mzinga lipo tayari kutoa maelezo na mafunzo kuhusu matumizi ya bomu hili kadri itakavyotakiwa na kupokea mrejesho kama nilivyokwisha sema. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa kumalizia, napenda kulipongeza sana sana shirika la Mzinga kwa kukamilisha utafiti huu na kutengeneza bomu hili pamoja na wadau walioshirikiana nao, ambalo tuna imani litapunguza au kuondoa kabisa adha ya tembo kwa binadamu kwenye makazi yaliyo jirani na hifadhi. Kama tunavyofahamu, utafiti na ubunifu ni kazi mahususi zinazohitaji umakini, uvumilivu, weledi, kujituma, rasilimali watu na rasilimali fedha. Pamoja na pongezi nyingi kwa mtendaji mkuu wa Mzinga, Brigedia Jenerali Seif Hamisi na timu yake kwa kazi hii kubwa ya kubuni bomu baridi na kukabiliana na tembo. Niwapongeze pia kwa kazi nyingine nzuri wanazoendelea kuzifanya kama alivyoelezea, zinazochangia katika kuimarisha ulinzi na maendeleo ya taifa letu. Nitoe wito tuendelee kufanya tafiti za aina hii ambazo ni muhimu sana katika ustawi wa wananchi wa taifa letu, na vile vile nawapongeza wadau wote na kuwashukuru, ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake kwa ushirikiano, ikiwemo TAWIRI, TAWA, TANAPA na NCAA. Wadau wengine waliochangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha utafiti wa kazi hii. Nimesema kuwa utafiti ni kazi kubwa inayohitaji mambo mengi, ikiwemo ni pamoja na maono mapana, ikiwemo pamoja na rasilimali fedha na watu. Kwa hiyo nitoe shukrani za kipekee kabisa na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa miongozo mahususi na kuliwezesha wizara na taasisi zake kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Unaweza ukawa na nia ya kufanya jambo fulani, lakini ukashindwa kufanya jambo hilo kwa kukosa rasilimali fedha na kukosa rasilimali watu, lakini pia hata kukosa tu msukumo kwamba hii ndio njia nzuri, tuendelee na njia hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, baada ya kuyasema haya, Katibu Mkuu alisema kuna kazi tatu, basi nisizirudie, niseme tu nipo tayari kuzifanya hizo kazi tatu ambazo mmenipangia kuzifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kazi inaanza, kazi iendelee.
Fanfare. Pepe.
Tanzania,